Okay, natumai uko tayari kabisa kuipata ndoa sasa, na kama nilivyokuambia Mwaka International wako pale Ubungo Plaza ghorofa ya pili, nenda kawatembelee kama una matatizo ya kizazi, kama unaona umeingia kwenye ndoa hujapata mtoto, maneno mengi, matusi mengi, kashfa nyingi, nenda pale, kuna virutubisho vitakavyokufanya upone matatizo yako. Kama mirija yako imeziba, watakusaidia. Kama una shida yoyote ya uzazi, basi nenda pale. Hata kama una uvimbe, umeambiwa una uvimbe, unaweza pia ukatumia dawa zao za virutubisho na ukapona bila kupata operation kama haujawa mkubwa. Nenda pale Mwaka International, Mwaka Life, Ubungo Plaza, mambo yatakuwa ng'are ng'are. Karibu kwenye ndoa. Bado niko na watembelea wanawake ambao wamepata changamoto za uzazi, wakapitia vitu vingi, maneno yanayoumiza moyo, kukata tamaa na mengine. Nataka wewe ujifunze ili ujue mwenzio alifanyaje, alipitia wapi, alivyosononeka alifanyaje, ili na wewe upate kuwa imara, imara ili usipate kutetereka. Na leo niko Majohe, namtembelea mama mwenye watoto wawili sasa hivi, lakini pia alikuwa na madhira aliyoyapitia. Tukapiga story pia kuhusiana na baba wa taifa. Kumbuka tarehe 14 ilikuwa ni kuenzi mazuri yake na kuyafanya vile. Yeye anasemaje? Maana ilikuwa nimemtembelea siku yenyewe ya Mwalimu Nyerere, Nyerere Day ile ambayo imetolewa kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa letu ambaye alipambana kuhakikisha sisi leo tunatanua na kujidai kwa ajili ya yeye alipopita huku na kule. Basi tumepiga story, lakini kwenye ndoa tutapata kujua je, yeye alipitia changamoto gani wakati anataka mtoto, mtoto apate. Utajifunza. Karibu.
Nari nari.
Bado niko na Mwaka Life, niko na Dr. Mwaka, tunaendelea kutambaa huku na kule kuongea na wanawake, wanawake hisia zetu, hususan sisi ambao tunakuwa katika wakati mgumu pale ambako tunaingia kwenye ndoa alafu labda uzazi unakuwa umechelewa kidogo. Niko Viwege leo, unapajua Viwege wewe? Ujifunge ndugu yangu wakati unakuja Viwege. Niko Viwege panaitwa Majohe. Yaani unaitafuta Gongo la Mboto afu unaisahau hivi. Alafu unaingia hivi, alafu mbele huko, alafu unakata. Wewe acha kabisa. Hatari na nusu, lakini mambo ya kazi bado tunapamba moto, mambo yanakuwa ng'ari ng'ari, tunaendelea kusonga mbele. Niko na Mama Patrick leo. Leo yeye atatufundisha subra na vile vile atatufundisha jinsi ambavyo alipitia wakati mgumu mume wake alipokuwa anahisi hataki kumzalia. Hivi unajua kwamba kuna wakati mwingine tunataka kuzaa lakini labda mtoto sio wakati sio. Kwa hiyo pale unapoonekana hutaki wewe unafanya makusudi, inauma kwa kiasi gani? Alipitia wakati gani? Lakini pia tutaangalia alishaona wenzie wangapi ambao wanapitia changamoto gani, tutajifunza kupitia hapo. Niko na Mama Patrick kutoka Majohe leo Viwege. Niambie mambo vipi Mama Patrick?
Poa, mambo.
Safi, mzima wewe?
Mzima.
Wajionaje?
Niko vizuri.
Nyerere Day leo nimekutembelea kwako.
Nashukuru.
Niambie kitu chochote kuhusiana na Nyerere, unamtambuaje? Ulikuwa unamtambuaje?
Kwa kweli tunashukuru, amepambana, amepigana mpaka hapa tulipofika, ni juhudi zake, kwa hiyo tunashukuru katika hilo.
Nashukuru katika hilo. Okay, niambie, unajua uko kwenye ndoa mwaka wangapi sasa toka uolewe? Toka uwe na mwenzio uko naye?
Ni kama mwaka wa 9 au wa 8.
10, 9, 10 hivi ndo hapo. Ukakaa naye, ukapata changamoto ya kuchelewa kupata uzazi kidogo. Mengi yakatokea, lakini ukaniambia kwamba ulikuwa unaumizwa sana na kauli ya mume wako anaposema anatamani mtoto lakini anahisi wewe hutaki kumzalia, unafanya makusudi. Hii kauli uliipokeaje? Alikuwa anapenda kusemaje?
Yaani kiufupi yeye alikuwa anahisi labda mimi sihitaji kumzalia au sihitaji kuzaa naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza pale anapokuambia kwa nini hutaki kuzaa na mimi, au naona mimi sistahili kuwa na wewe, au naona mimi labda sikufai.
Wakati mimi mwenyewe nilikuwa natamani kutoka moyoni, lakini nilikuwa tu ni kitu ambacho sikipati. Kwa hiyo iliniumiza ile kitu mpaka ikasababisha sasa nikasema hebu ngoja niende kwa Dr. Mwaka nikapate suluhisho.
Alikuwa anapenda kusema wakati gani neno hilo? Na alikuwa anakuuliza mara moja kwa siku au alitumia kauli hizi kwa mara ngapi?
Hapana, yani ilikuwa tu anakaa, anaweza kakaa muda mrefu hajaongea na wewe. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa tunasafiri tunaenda Mwanza, tupo kwenye gari, tulikuwa na private car. Kwa hiyo tukawa tupo njiani, akaniambia hivi, kwa nini hutaki kuzaa na mimi? Au unaona kwa sababu labda mimi au sina hela au vipi? Yaani iliniumiza, niliumia. Yaani nilipotoka hapo nikasema, nikamwambia hapana, ila sikumwambia kama hata mimi natamani, sikumwambia. Alikuwa hajui kama na mimi natamani, ila ni kitu ambacho hakitokei. Ila tu kuna siku ikaja ikatokea, mimi nikaenda pale, nilivyoenda nikapima na nini. Nikaja nikamwambia bwana, mimi nimeenda pale kwa Dr. Mwaka.
Ulienda mwenyewe wewe bila kumwambia?
Nilienda mwenyewe bila yeye kujua. Bila kumwambia, nilienda nikapima kila kitu.
Pole.
Nilivyomaliza nikarudi nyumbani nikamwambia nimeenda kwa Dr. Mwaka, nimepima, naonekana kuna tatizo, kuna uvimbe na nini tumboni.
Au ulionekana una uvimbe?
Nilikuwa na uvimbe tumboni. Kwa hiyo akaonekana kunisupport. Kwa hiyo mara ya pili nilivyoenda kuchukua dawa nikaenda naye mpaka kwa Dr. Mwaka. Kwa hiyo nikawa naenda naye na tunatumia dawa.
Pewa dawa. Walisemaje huo uvimbe wako ulikuwa kwa stage gani?
Uvimbe ulikuwa kwenye mayai.
Mkubwa ulikuwa mdogo?
Ulikuwa tu ni mkubwa niseme.
Wakasema unaweza ukatumia dawa ukaondoka bila operation.
Wakasema naweza bila operation.
Ikawaje?
Na nilitumia dawa, nilivyoanza kutumia zile dawa nikapata ujauzito. Nilipopata ujauzito hata mwezi haukuisha.
Ulikuwa muda gani umetumia? Wacha.
Kabisa.
It's simple like that.
Kabisa. Hata mwezi haukuisha. Kwa hiyo ila sasa kumbe ule uvimbe ulikuwa bado haujaisha.
Kwa hiyo yani yenyewe sasa dawa ikasogeza tu uvimbe kidogo ukapata kabla ya uvimbe.
Sasa kwa hiyo nilipokuwa mjamzito vile nikaona kuna maumivu nayasikia sana tumboni. Sasa nilikuwa nakaa maeneo ya Temeke. Ikabidi tu niende Temeke hospitali kupima. Nilipopiga ultrasound wakasema una ujauzito afu na huu uvimbe bado upo. Kwa hiyo hiki kiumbe hiki sidhani kama kitaweza kusurvive. Kwa hiyo wakanipa dawa pale. Yaani kule sikuanza tena kama nimetumia tena vile virutubishi, kwa hiyo nikaanza tena kutumia dawa za pale. Mwisho wa siku ikaja ikatokea ikaharibika. Ilivyoharibika sikurudi tena Temeke, nikarudi tena kwa Dr. Mwaka.
Ukarudi tena kwa Dr. Mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo mara ya kwanza ukaiharibu kutokana na ile hujarudi tena.
Kaiharibu kutokana na ile sijarudi tena wakati.
Ukaenda tena kwa Dr. Mwaka mara ya pili, ikawaje?
Nikaenda tena mara ya pili. Kwa mara ya pili nilivyotumia tena dawa, napo nikawa sijamaliza hata miezi miwili au mitatu.
Tena. Wacha baba tena anafurahi tu. Mambo yalikuwa moto.
Ikatokea tena. Kwa hiyo ilivyotokea tena vile na ujauzito na bado naendelea kutumia dawa za kutoa ule uvimbe.
Ukuacha sasa.
Sikuacha sasa safari hiyo, yani nikatumia mpaka ukaisha na mpaka
Ukaisha huku na mimba yako.
na mimba na ujauzito huko vile vile na ule uvimbe ukaisha. Mpaka leo sijawahi kuumwa tumbo.
Wala toka siku hiyo. Na muda gani sasa?
Sijawahi.
Miaka mingapi kutoka utumie?
Ni kama miaka 6.
Na mtoto ndo akatoka Patrick.
Na mtoto ndo akazaliwa Patrick.
Wacha we. Na kwa nini ukumuita Mwaka huyo? JJ.
Si unajua hapo kwenye himaya ya mtu.
Uko kwenye baya. Kwa hiyo ndio ukapata. Akasemaje sasa? Maana ilikuwa ni kinamuumiza, unaona. Akasemaje?
Alifurahi mno.
Alifurahi.
Alifurahi sana japo hakuwepo, alikuwa nje ya nchi lakini alifurahi sana.
Wacha. Na wewe mwenyewe binafsi hii kitu kilikuwa kina unahisi nini? Ulikuwa upweke wake unajisikiaje? Nani alikuwa mfariji wako ambaye ulikuwa unapenda kwenda ukamwambia maneno yako?
Alikuwepo rafiki yangu mmoja. Naye alikuwa bado nimesoma naye, nimemaliza naye. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumwambia da naumia sana, hiki kitu kinaniumiza. Ananiambia kwa hiyo utafanyaje sasa? Kwa hiyo ndo yani mtu ambaye amenishauri na hata yeye alipitia changamoto zile zile na nikamshauri na yeye kwenda pale pale. Na yeye alienda na yeye ni mwaka huo huo akapata mtoto.
Akapata.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa napenda kumshirikisha yule maumivu yangu kwamba naumia, hiki kitu kinani.
Kwa kila saa unaenda unamwambia, anakuambia vumilia.
Anakuambia basi vumilia. Hivyo.
Mtoto wangapi sasa hivi unaye?
Na watoto wawili.
Sasa hivi wawili, mwaka huyo.
Mwaka wewe kafanya kazi.
Ulishawahi kumuona baada ya hapo?
Hapana, sijawahi kumuona tena.
Hujamuona tena. Na huna kadeni kule.
Sina, kadi yangu ipo ndani. Kadi yangu ipo ndani, ipo clear kabisa sasa hivi.
Ni mwanamke gani mwenzio ambaye ulishawahi kumuona analia lakini bado hakupata mwanamume wa maana mume wako alikuwa anaonyesha tu hisia zake lakini hakuwa anakunyanyasa. Kuna wenzako wengine wanapitia manyanyaso, kuna wanawake wengine wanaitwa majina ya fedhea. Hata kwenye mitandao yetu ya kijamii tumeona mtu anachukua tatizo la mwenzie kama kejeli, sasa anamdharau, anamcheka, imekuwa kama vile anaona amependa. Unawaambiaje watu kama hao? Na kama una mtu unayemjua ambaye amepitia wakati huu na wakati kama huo na akapata kusema sema.
Ni wengi sana Dasakina. Ni wengi wapo, yani wengine ni majirani. Wanapitia changamoto kwa kweli.
Unawaambiaje watu wanaonyanyasa na hata kwenye mitandao ya jamii watu tunaona wanatukana sana. Tafikiri mtu anapenda.
Yaani tu wajue kwamba ni mtu apendi, ni mtu anatamani. Lakini ni kitu ambacho hauwezi mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama ni vizuri kuanza kumnyanyasa au kumsema mtu vibaya kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo tu wanaume wajue kwamba ni changamoto ambazo wanawake tunapitia.
Mpe salamu Dr. Mwaka, mwambie kitu chochote.
Dr. Mwaka, heshima kwako baba mkubwa. Nashukuru. Kwa kweli mpaka hapa nilipofika namshukuru Mungu.
Ndio.
Akanifanya nimeitwa mama. Changamoto tena za kusema sijui ufanye operation, sijui ufanye, kwa sababu mara ya pili ilivyoharibika ikaonekana mirija tena imeziba, sikuzibuliwa, sijui kufanyaje, sijui hapana, nilitumia tu dawa na mambo yakakaa vizuri kwa kweli nashukuru.
Haya, mimi nakushukuru sana. Kubwa ambalo limetuleta hapa kupitia kipindi cha Ng'ari Ng'ari na Mwaka International, Mwaka Life, tunataka kuwapatia watoto wako ambao umewapata kupitia Mwaka Life bima ya afya. Kwa tutakupa form leo, tutachukua vyeti vyao na tutaenda moja kwa moja kuwapatia, kuwatengenezea ili upate bima ya afya.
Sawa, nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Shukrani sana.
Inshallah.
Una ujumbe wote kwa wanandoa wenzio?
Na ujumbe kwamba mwanamke ambaye anapitia changamoto za uzazi aende kwa Dr. Mwaka, suluhisho lipo. Kama hivi sisi tumepitia changamoto lakini tumetatua.
Na wanaowatesa wake zao kwenye changamoto hiyo unawaambiaje?
Nawaambia kwamba
Wanahitaji faraja.
wanahitaji faraja, wasichukulie kwamba ile iwe kama ndio fimbo ya kuwachapia. Hapana, wanahitaji tu faraja na kuweza kutatua changamoto kama hizo ambazo zimewapata wanawake.
After all, sio mwanamke peke yake, hata mwanamume anaweza akawa na tatizo hilo. Hapo ulipo sasa hivi usijichukulie poa, usimlaumu tu mkeo. Inukeni wote wawili, wako Ubungo Plaza pale wanapatikana, namba yao ya simu hiyo hapo, unaweza ukawapigia ukaenda pale au Ubungo Plaza floor namba 2 ghorofa ya pili, waone watakusaidia. Una tatizo la mirija au mwanamume mbegu zako zimekuwa sio, nguvu za kiume zimekuwa unaona hazieleweki, au una chochote, basi watembelee Ubungo Plaza, mambo yatakuwa ng'ari ng'ari, yatakuwa mazuri kabisa. Wakati huo nakukumbusha tarehe 28 ndio habari ya mjini. Nenda kapige kura ile haki yako tu umeitumia kimsingi kabisa.
Nari nari.